Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, awali ya yote napenda nianze kwa kutoa shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa tukiwa salama. Lakini pia nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Kagera, wananchi wa jimbo hili la Bukoba na waumini wote wa Kanisa Katoliki kukushukuru kwa dhati kabisa kwa kukubali mwaliko wetu. Hakika sote tumefurahi sana kwa ujio wako. Leo hii Tanzania yote itapata taarifa kwamba mheshimiwa wetu uko nasi hapa Bukoba. Ni furaha, ni faraja na fahari kubwa kwetu. Na Wanakagera wote tunatambua kwamba ukija hapa umekuja kwa mwaliko wa padri, lakini unafanya mengi. Tangu jana umekuwa ukisikiliza tulichokifanya, tulipokwama na kutukwamua kama serikali. Na hiyo ndiyo kazi kubwa ya viongozi ambayo tunasema mnasafiri na mafaili, zege halilali. Tunakushukuru sana. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Wanakagera kukushukuru sana. Safari yako iliyopita ulitukuta tumekwama kupata fedha fulani fulani zikiwemo za stendi ya Bukoba mjini. Ukasema ngoja niwaambie sasa hivi. Ukapiga simu na mimi nikiwa pale pale. Naomba nikwambie fedha zile zimeingia na ziko kwenye akaunti hapa Bukoba mjini. Kwa niaba ya Wanakagera wote tunakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Baba Askofu, napenda nitumie pia fursa hii kutoa pongezi nyingi sana kwa Padri Faustine Kamugisha. Tumesikiliza CV yako, umefanya mengi sana. Mungu akubariki sana na azidi kukutunza. Ingekuwa kwa Kiswahili chetu cha mtaani tungesema padri umeupiga mwingi sana mpaka umemwagika. Nilikuwa sijui mengi uliofanya wala kwingi umepita. Hakika tuna kila sababu ya kujivunia wewe na kukuombea sana, Mungu akutunze. Na padri aliyezungumza leo, aliendesha ibada, amenifurahisha sana. Mengi aliyoyasema utafikiri alikuwa anatusemea sisi viongozi wote wa kisiasa. Wanahangaika kweli kutuzimishia taa. Lakini nikuhakikishie sisi tutaendelea kuitunza, kuing'arisha taa ya Baba Padri Kamugisha, tutaitunza sana. Lakini sio tu ya Padri Kamugisha, ya mapadri wote walioko hapa, wakiwemo wale wanangu wapya kabisa. Tuendesheni vizuri kanisa letu Katoliki, na sisi tutaitunza sana nuru yenu na tutawasifu mkiwa hapa hapa hata mjastaafu. Lakini tunaendelea kumwenzi Baba Askofu Roma. Mimi ni baba yangu kipenzi sana. Jumapili nikipata muda huwa nakwenda kushinda naye, na ananipa maarifa mengi na hekima nyingi sana. Lakini kwa umoja wetu wote tuliopo hapa na wenzetu wasiopo hapa, tutamuenzi sana Baba Askofu Mwijage, Mwijage. Tunakupenda sana Baba Askofu Mwijage, na unatufundisha mengi, lakini pia unatufundisha msimamo usio yumba yumba. Mungu akutunze sana. Mwisho kabisa niombe nimalizie kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Kanisa Katoliki Tanzania. Mnatupa huduma ya kiroho, lakini pia mnafanya shughuli nyingi za kijamii. Tunatambua na kuthamini mchango wenu katika sekta ya elimu. Shule nzuri sana za Katoliki zinafanya vizuri sana katika ufaulu, lakini hata hospitali za kanisa zinafanya vizuri sana. Mfano mmojawapo ni hospitali yetu ya Kagondo, ambako watu wanakimbia mjini wanakwenda Kagondo. Na hii imenitia shime na mimi kuboresha sana hospitali yetu ya General ili watu wasinikimbie na kwenda Kagondo. Lakini nawapongeza sana. Na mwisho ni kuombe Baba Askofu Mwijage Na wasaidizi wako wote, tuendelee kuweka mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie.